Unajua, mi husema kitu moja, kabla msanii uanze hata kushughulika na mambo ya production, sijui vile performance, nini interview, branding, branding, hii kitu ni very important kwa maisha ya msanii. Branding ndio msanii, branding ndio msanii. Niliona kwa internet juzi vile mnasambaza video zangu, vile nilikuwa msanii niking'ang'ana na hii maisha. Ukiangalia hata luku yangu ilikuwa ya kiPDG. Mimi kama Sabato Sauti ya Ground nilielewa mambo na branding kitambo. Mkiona luku zangu kwa hizo video zilikuwa luku za kiPDG, sikuwa navaa kipedule. Ni mshaona vile Mejja anadunga, amevaa taji ya Gikomba ya 200 na ati ni msanii. Branding inaanza na vile unapiga luku. Hiyo ni kitu ya kwanza. Branding iko na branches, si luku peke yake. Kuna vitu nyingi ambayo inahusikana, zinachanganyikana inakuwa brand. Movement yako kama msanii ni brand. Diamond hawezi kuja hapa Kenya show na managers wake wawili Salam na Babu Tale. Movement. Movement ni muhimu. Akiingia mahali hivi unajua mzito ameingia. Diamond akienda show anakuja na managers wawili, anakuja na madansa kaa sita, na anakuja kama amepiga luku ingine ya kiPDG. Na ndo mimi kama Sauti ya Ground Sabato huwa narudia nikiwaambia Wakenya, branding iliwaeka nje. Hiyo sasa ndio inaharibu kabisa career zenu. Kimziki mko chini, alafu mnaharibu sasa branding iko chini zaidi. Si ukuwe na moja. Wasanii wa Kenya hamuna brand. Branding iliwashinda. Hiyo ni kitu ambayo inafaa mkubali. Na mimi kama Sauti ya Ground mtanisikiza kwa sababu mimi nataka Kenya ikuwe number one. Na mimi husema kitu moja, msanii wa kwanza kushinda Grammy atatoka hii nchi yetu ya Kenya, si Tanzania. Tanzania washachapa, si ati hao wako special kutushinda. Watu kama wakina Marioo wanafanya tu ngoma flat, lakini nicheki branding yake vile iko juu. Branding ndio inaweka Marioo juu, si ati ni mkali kushinda Bien. Hata kama Bien hana akili na hiyo kipara yake. Na mimi husema kitu moja, wacha Bien akuadvise kimziki, lakini mambo na branding, Bien asifungue mdomo wake. Akifungua mdomo wake kuambia kuhusu branding, mwekee bangi kwa mdomo. Unajua Bien siku hizi anavuta bangi kama chimney. Amekaa na Harmonize sana mpaka anamfundisha kuwa mvuta bangi. So hata hiyo sio point yangu. Branding. Wakenya hawajui branding. Movement zao ziko chini. Unakutana na Guardian Angel pale Muduru anakula mtura na ati ni celebrity. Branding msee. Watu hawafai kukuona, hiyo ni part of branding. Unafaa upotee watu, ukitokea hivi watu wanakuwa excited. Si ati ukiorganize show umeweka hapo entrance 500, watu wanasema hatuwezi ingia, huyo msee tutampata tu pale Kawangware pale akipiga raundi. Branding. Mimi ni Sabato na Sabato huwa hadanganyi na Sabato huwa habahatishi. Mimi ndio sauti ya ground. Haya. So guys, Branding si kitu ngumu, lakini wasanii wa Kenya wako na kiburi, hawataki kusaidika. Wanasema Sabato hajui kitu anaongea, Sabato ako bitter kwa sababu yeye alijaribu mziki akashindwa. Okay, Sabato ni fala, Sabato hajui branding. Ni sawa. Acha mi naona mi napiga maji yangu hapa ya kipede hiyo, imetulia, sikunywi zile vitu za kifedule, chang'aa, bangi, vitu zinafanya akili inakuwa bongo dhara kama ya Bien. Bien hakosi bangi, hata hiyo interview ya America najua alitamani sana aletewe bangi. So mimi kama Sauti ya Ground nataka wasanii wa Kenya wanisikize na nitazidi kuwafungua akili by force, kwa sababu mimi nimechaguliwa na Wakenya, sijachaguliwa na nyinyi wasanii. So mi sijali, I don't care about you vile mtaongea. Kwa sababu mmekuwa watu wa kibladfua, hamujielewi, mmekuwa watu wa kifedule, ngoma mnatoa ni za kigesede, kama ule mgesede mwingine anaitwa Chimano. Chimano by then ndo aliharibu group ya Sauti Sol kwa sababu ya Ongesede. Si Burna Boy alikuja akakataa Chimano asipande stage. Ile siku yenye Harmonize alienda akimlambalamba akakaushwa. But hata hiyo sio point yangu. Point yangu ni tuko tu kwa branding. Hata huyo Burna Boy mwenye tunaongelea kuna branding. Mliona alikuja na crew yake, alikuja na system yake, mpaka ako na jikoni yake na chini carpet imeprintiwa Burna Boy, African Giant. Branding na msee, branding. Unakutana na Bien amekuja show, amevaa nguo haijapigwa pasi, amevaa viatu zingine za 1906. Hakai msanii. Na ndio maana mimi husema watu wenye wako na vitu, na ni ukweli akili ni nywele. Ndio maana Bien hana akili kwa sababu ako na kipara. So wase, mimi kama Sabato Sauti ya Ground nilichaguliwa na wananchi niwasaidie nyinyi, na mnafaa mnisikize, na si tafadhali mtanisikiza whether you like it or not. Wacha tupatane sasa kwa hiyo video ingine niwapashe vizuri. Yeah.